Kwa mwenendo ambao mnakwenda nao mnafanya vizuri,
Waziri wa Madini Anthony Mavunde amefanya ziara ya kukagua kiwanda cha kusafisha dhahabu cha Mwanza Precious Metal Refinery kilichopo eneo la Sabasaba manispaa ya Ilemela na kuridhishwa na uendeshaji wa kiwanda hicho. Mavunde amefanya ziara hiyo Alhamisi Januari 4 mwaka huu 2024, ambapo amelipongeza shirika la madini la taifa STAMICO kwa kushirikiana na mwekezaji kampuni ya Rosella kutoka nchini Dubai kwa usimamizi na uendeshaji mzuri wa kiwanda hicho. Amesema lengo la serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha madini yanayonufaisha Watanzania, hivyo kabla ya kusafirishwa nje ya nchi sharti yaongezewe thamani hapa nchini.
na kama mlivyosema katika taarifa mliowasilisha, kwa kipindi cha mwezi Julai mpaka Disemba mwaka 2023 zaidi ya kilo 587 zimenunuliwa na zina thamani zaidi ya shilingi za Kimarekani kwa maana ya dola milioni 32. Kwa mna mchango mkubwa pia katika kuhakikisha kwamba tunakuza mapato ya nchi yetu ya Tanzania kupitia tozo, mrabaha na kodi mbalimbali ambazo zinahusiana na sekta ya madini. Kwa kwetu sisi kama serikali tunaona jambo hili ni jambo ambalo ni jema na lipo wakati mwafaka, na hasa ikizingatiwa kwamba tunayo maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuhakikisha tunasimamia ipasavyo uongezaji wa thamani kwenye madini. Na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya jambo hilo, tukiwa ni sehemu ya kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tunataka tutunze ajira za Watanzania, tuongeze ajira za Watanzania. Kusafirisha madini ghafi nje ya nchi kunapoteza fursa nyingi sana, ikiwemo ajira kwa Watanzania. Ni mkakati wa serikali wa kuhakikisha sasa tunaweka mipango mbalimbali na mipango madhubuti ili madini yaweze kuongezewa thamani hapa nchini Tanzania na Tanzania kupitia sekta ya madini iweze kunufaika.
Awali akitoa taarifa ya usimamizi na uendeshaji wa kiwanda hicho, mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu STAMICO Deusdedit Magala, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji wa kiwanda hicho, amesema mradi huo unatarajiwa kuleta mapinduzi makubwa katika sekta madini hapa nchini, ikiwemo kutoa fursa kwa Benki Kuu BOT kununua dhahabu iliyosafishwa.
Pia kiwanda hiki kina uwezo wa kutenganisha madini by products, na zenyewe pia zinalipiwa royalty kama inavyotakiwa na sheria ya nchi. Mheshimiwa Waziri, kiwanda hiki pia kitawezesha baada ya kupata LBMA kuwezesha Benki Kuu kuanza kununua dhahabu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, kwa kuhitimisha, kiwanda cha kusafisha dhahabu jijini Mwanza kinatarajiwa kuleta mapinduzi makubwa sana katika sekta ya madini, hususan biashara ya dhahabu nchini kwetu, na itaongeza mapato yatokanayo na madini ya dhahabu. Mheshimiwa Waziri, aidha viwango vya usafishaji dhahabu nchini kwetu vitakuwa ni vya kimataifa na hivyo kuijengea heshima nchi yetu. Shirika la Madini la Taifa STAMICO litaendelea kusimamia mradi huu vizuri ili kuhakikisha unakuwa na manufaa na kutoa mchango katika kuongeza pato la taifa.
Hii ni BMG Online TV. Mimi ni GB Pazo. BMG, pamoja daima.